Kwamba ikifika 25 watawapa matokeo gani? Hatuwezi kupata matokeo yale, na serikali hii ya awamu ya sita inaongozwa na Mama Samia haitaweza kurudi kwa wananchi kama wasipofikia lengo ya asilimia 85 na asilimia 95. Niwaombe wataalamu, mkurugenzi, umeongea vizuri sana, unahitaji nguvu kazi iongezwe, na Mheshimiwa Waziri anasikia na Mheshimiwa Rais anasikia. Bonde la Wami Ruvu linahitaji nguvu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba lengo na mkakati na mpango wa serikali unakwenda kutimia kabla mpango wa milenia. Jamani, mimi kiukweli Wami Ruvu nimewashukuru sana. Mimi nipo katika ziara ya kutembelea mabonde yote 9 na vyanzo vyote, lakini nikiri kabisa kwamba mapokezi ambayo nimepata bonde la kitu ambacho naweza kuwaahidi ni kwamba tutaenda kuambia Watanzania. Watanzania hawana shida. Watanzania hawana shida, wakielimishwa, wakielewa hawana shida. Unajua kuna tofauti ya mpumbavu na mjinga. Mpumbavu, tungekuwa tuna wapumbavu, hiyo ingekuwa ni hadithi nyingine. Kwa sababu mpumbavu hakuna namna ya kumsaidia, mpumbavu ameshapumbaa. Lakini mjinga ni mtu ambaye hajaelewa. Ukimuelimisha anaelewa. Kwa hiyo tukubali tu kwamba tuna kundi kubwa la watu ambao hawaelewi, ambao sitaki tena kuwaita wajinga. Kwa hiyo tukiwaelimisha wakaja wakaelewa, tunakwenda kuwasaidia, kwa sababu zile mita 60 ambazo tunawaambia, tukiwaambia kwa nini unataka ukae mita 60, anaweza kauangalia ule mchicha wake kwamba mchicha huu nakwenda kusaidia watu wangapi. Anaweza kwenda kuangalia zile mboga mboga zake ambazo amelima, lakini anakwenda kuangalia ile mifugo yake ambayo anakwenda kunywesha kwenye vyanzo. Akiangalia kwa maslahi mapana, hao watu tukiwatafutia mbadala. Mkurugenzi, mimi nikuombe, wakati tunafikiria kuwahamisha, tunafikiria kwamba wasisogee kwenye vyanzo vya maji, lazima tuwe na mbadala, kwa sababu nyinyi wenyewe mnasema kabisa kwamba mnataka watu wazalishe, wajenge nchi katika uchumi, wazalishe, na huwezi kuzalisha, huwezi kulima kama huna maji. Tunataka watu wafuge. Tanzania imeonekana ina mifugo mingi, lakini watu hawawezi kufuga kama mifugo yao haitakunywa maji. Kwa hiyo wakati tunaendelea na mchakato wa kuwasogeza na kuwaondoa kwenye mita 60 au wakale wasifanye shughuli za kibinadamu kwenye vyanzo vya maji, lazima tuwe na plan B.
Kwa jina naitwa Mhandisi Elibariki Joseph Mmasi, ndio mkurugenzi wa Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu. Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu imepewa mamlaka sheria ya kusimamia vyanzo vya maji, kwa maana ya kusimamia chemchemu, maji yaliyoko juu ya ardhi, chemchemu, mito, mabwawa na maji yaliyoko chini ya ardhi. Lengo hasa ni nini? Lengo hasa ni kuhakikisha kwamba maji yaliyoko juu ya ardhi na maji yaliyoko chini ya ardhi yanatumika kama inavyotakikana kwa ajili ya ukuaji wa kiuchumi na wa kijamii. Kwa nini tunakuwa na tumepewa mamlaka ya kusimamia vyanzo vya maji? Ni kwamba haya maji ambayo yapo juu ya ardhi ni maji safi ambayo yanafaa kwa ajili ya matumizi ya kijamii, ya kiuchumi, hata viwandani, kwa sababu ni maji ambayo hayana chumvi. Ni tofauti na maji yaliyoko baharini ambayo yanahitaji utibuji kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Kwa hiyo hazina tulionayo ni kwamba tuna mito na hazina tulionayo tuna maji yaliyoko chini ya ardhi. Kwa umuhimu huo sasa, Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu imepewa mamlaka ya kuhakikisha hivi vyanzo vinatunzwa, vinalindwa na vinahifadhiwa kwa ajili ya uchumi na shughuli za kijamii. Umuhimu wa mito mikuu miwili. Bonde la Wami Ruvu linaunganisha mito mikuu miwili, mto wa Wami na mto wa Ruvu. Mto wa Wami umeanzia milima ya Uluguru, inatiririsha maji yake, inaingia mkoa wa Pwani, inaingia mkoa wa, kwa maana inaanzia mkoa wa Morogoro, inaingia mkoa wa Pwani, baada ya pale inaingia baharini, kwa maana eneo la Bagamoyo. Huu mto ndio umekuwa chachu na imekuwa ndio kigezo muhimu kabisa cha ukuaji wa kiuchumi kwa mikoa miwili mikuu, mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Shughuli zote za uwekezaji unazoziona leo, viwanda vilivyoko zaidi ya 2,000 mkoa wa Pwani, viwanda vilivyoko zaidi ya 10,000 vilivyoko mkoa wa Dar es Salaam. Hivi viwanda hivi ustahimili wake na uwepo wake na ajira inayotengeneza viwanda, 90% inahitaji maji, na hayo maji yanapatikana katika mto Ruvu na maji yaliyoko chini ya ardhi. Hivi vyanzo vyote ninavyovitaja viko chini ya Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu. Kuna shughuli za uchimbaji wa visima. Panapokosekana maji juu ya ardhi, Watanzania wengi tumewekeza kwenye kuchimba visima ambacho tunahisi haina ubaya, Watanzania kuchimba visima, lakini kama bodi ya maji bonde la Wami Ruvu ambayo inasimamia vyanzo vyetu vya maji, tunataka tuwaambie kwamba huruhusiwi kuchimba kisima bila kuwa na kibali. Hii ni kwa afya ya Tanzania yetu, afya ya kwako mwenyewe na afya ya Watanzania kwa ujumla. Kwa sababu gani? Kuwa na kibali cha kuchimba kisima na kuwa na kibali cha matumizi ya maji, hivi vinasaidia kulinda maji yaliyoko chini ya ardhi. Leo hii tunaweza kawa kila mmoja na kisima chake, lakini kwa nia sio kwa nia mbaya, mmoja kati ya kwetu sisi wenye visima akatumbukiza kitu ambacho kina athari kwenye maji yaliyoko chini ya ardhi. Tukumbuke visima vyote vilivyoko eneo lile vinakuwa vifai tena kwa matumizi ya kibinadamu. Kwa hali hiyo, kuyatibu maji yaliyoko chini ya ardhi sio kazi rahisi. Vinginevyo utakuta chanzo chetu muhimu cha maji chini ya ardhi tukakipoteza kwa sababu ya kisima kimoja au viwili. Ndio maana tunasema huruhusiwi kuchimba kisima bila kuwa na kibali, na tukikukamata ni kosa kisheria na utalipwa faini. Wachimbaji wa visima wote wenye mitambo ya kuchimba kisima, ukikutwa unachimba kisima bila kibali, faini yake ni milioni 5 na kuendelea, au kwenda gerezani.